Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada ZUCHU bwana ameweza kukizungumza, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na maneno maneno ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye alianzisha alikuwa ni
HBABA. Kabisa, mtoto wa Mwanza.
mtoto wa Mwanza, au sio? Ya, nadhani HBABA aliposti ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, na sisi tulikuwa tunataka tuwasogezee, lakini kwa bahati mbaya hiyo content tumemaliza tu hivi kurekodi, umeme uko umekata, kwa hiyo haikujisave.
Okay.
Unaona sasa, HBABA aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na NANDY kwamba kuna kampeni ambayo inaendelea ya kumshusha nani?
NANDY.
NANDY. Kwamba kuna watu wanapigana, kuna watu wanapambana, wanakesha kwa waganga, wanatoa hit song, wanafanya nini, pesa, wanatumia pesa ili tu kumshusha nani?
Usiku kucha. Mwanadada NANDY.
Ya kumshusha NANDY. Sasa watu wengi tunafahamu kabisa kwamba ukimsikia HBABA anaongelea kwamba kuna watu wanapambana kumshusha NANDY, wanamtumia wanakaza msuli kumsukuma binti yao.
Okay.
Binti yao ili aje kumshusha NANDY. Maanake hapo unajua kabisa kwamba hapa HBABA bila kupepesa macho anamwongelea ZUCHU, anaongelea familia ya Diamond, anaongelea WCB kwamba bwana wale WCB wanahangaika huku na kule, wanapalangana, wanajikaza, wanatafuta nini ili mradi tu kuja kufanyaje?
Anamwongelea mtu fulani. Okay. Kweli. Sure.
Kumshusha NANDY.
Kumshusha. Kwamba kwa nini tusikubali tu wakiwepo kina NANDY hata 40? Kwa nini tusikubali wakiwepo kina Harmonize 50? Na kwa nini mnapambana, mnapiga kampeni za kumshusha huyo binti? Mtu kateseka kwenye muziki wake. Kwa maneno ya HBABA, sio mimi jamani. Mtu kateseka kwenye nanukuu.
Unanukuu. Sema unanukuu.
Nanukuu maneno ya HBABA. Mtu kateseka apate na riziki yake, lakini wanakuja kundi la watu wanafanya kampeni za kumpandisha msanii wao ili NANDY aonekane yupo chini, asaulike. Akasema watoto wasanii wale wenye vipaji sasa, akaambia kuna wasanii ambao wana vipaji wanashindwa hata waingilie mlango gani kwa sababu muziki umeshikwa na wachache ambao na kundi fulani ambalo linapiga kampeni kila siku kuwashusha wasanii wengine vipya viingie mjini, wabaki wao kama wao.
Umeshikwa na kundi fulani la watu fulani na kutoruhusu vipaji vipya.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Na wale wenye vipaji wabaki washangilia.
Mshangiliaji. Ilikuwa ni maneno ya HBABA baba.
Sasa ZUCHU bwana ameweza kufanyiwa interview na ameulizwa kwamba bwana vipi kuhusiana na maneno kwamba bwana nyie na management yako mnapambana kwa hali na mali kumshusha NANDY, kwamba bwana mlishaga kula kiapo kabisa kwamba bwana wewe ZUCHU iwe isiwe, iwe isiwe, inabidi umshushe NANDY.
Okay. NANDY, okay. Inabidi upande. NANDY.
Sasa ZUCHU bwana majibu yake anasema kwamba hakuna aliyepanga kumshusha NANDY, yeye anatafuta riziki, sio vizuri kumshusha. Watu wanakuza tu maneno. Kipindi naachia EP yangu alinipa sapoti, akaniposti. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba hana tatizo na mimi.
Okay.
Jamani, haya ni maneno ya nani?
Ya Zuhura.
Ya ZUCHU.
Okay.
Anasema kwamba watu tu wanakuza maneno. Kipindi naachia EP yangu aliniposti NANDY huyo. Hii inaonyesha kabisa kwamba hana tatizo ni mimi. Hakuna mtu ametengeneza kampeni ya kumshusha NANDY. Yule ni binti anatafuta riziki yake, na mimi ni binti natafuta, nafanya mziki nitafute riziki yangu pia. Hayo ni maneno ya ZUCHU. Kwa kabinti fulani hivi kanaonekana kana hekima sana.
Wanasapotiana, wanashikana, washikane mikono kwa sababu kwamba huyu hapa yeye anatafuta riziki yake na mimi natafuta riziki yangu. Nani anasema kwamba Mwijaku anasema keki ya taifa ni kubwa sana, kila mtu atamega kiasi chake na atapata, atalizika, ataenda kulala ameshashiba tumbo juu, anapumulia mpira.
Nakubali. Kweli. Kweli.
Sasa kusema kwamba kuna kampeni ya kumshusha msanii fulani, kuna kampeni ya kuna nini, ZUCHU amekataa. Nasema kila mtu kama management wanafanya promotion kunipromote mimi nifike mbali, sio kwamba eti wanafanya promotion mimi nifanyeje,
Mbali, kweli. Niweze kumshusha mtu fulani.
ashuke mtu fulani mimi ndo nipande. Kitu hicho hakipo, anakataa. Umeona?
Kweli.
Kwa maana yake na ndio ukweli. Management ya WCB yenyewe inataka msanii wao afike mbali, afanye kazi.
Mbali. Afanye kazi.
Kwa kama na management ya NANDY pia na wenyewe naamini wana taratibu zao. Wana taratibu zao na wenyewe kwamba tunataka sisi na NANDY wetu afike sehemu fulani.
Fulani.
Kwa Promotion inakuwa inatofautiana. Kuna watu wanatumia promotion inakuwa ni kubwa, kuna watu wanatumia promotion inakuwa ni ndogo.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna mtu ambaye kulingana na ZUCHU anasema hakuna mtu anayefanya kampeni za kumshusha nani?
NANDY.
NANDY. Na ndio hivyo.
Kila mmoja ale kwa Unajua kiukweli ni kwamba NANDY kipindi ZUCHU alikuwa yupo, tunaongea kabisa serious, kipindi ZUCHU alikuwa yupo, NANDY alikuwa ndo mwanamke ambaye kaishika bongo.
Kwa urefu wa kamba yake. Alikuwa yani tuseme ndo alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wako juu wa kike
Alikuwa moto sana, au sio? Wako juu wa kike. Sasa nani ZUCHU amekuja na upepo mkali sana.
sana.
Ametajwa mara MTV, ametajwa sijui nini, ametajwa East Africa, na ni tu nini African Entertainment Awards, ametajwa Grammy, ameenda sasa hivi ametuma maombi ya tuzo za Grammy.
Africa Award. Okay.
Hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba ZUCHU amekuja design fulani hivi na moto mkali sana. Kwa hiyo sasa kipindi haya yote anayafanya ZUCHU, watu wanahamishia akili zao kwa ZUCHU kwamba ZUCHU, mbona ZUCHU ni msanii mdogo, yaani design kama anabung'aa kwamba mbona ZUCHU ni msanii mdogo lakini anafanya mambo mazito hivi makubwa hivi.
Yep. Mbona anataka mambo makubwa hivi kwa sababu
Kwa hiyo wanakuta kipindi wanambung'alia ZUCHU, NANDY huko anachokufanyaje kuongelewa.
anaacha kufanya kazi, anaacha kumuongelea kwa sababu tuzo ambazo anabii nominated NANDY. Pia huyu msichana naye yumo.
ZUCHU yumo.
Afrima yupo kwenye msanii wa kike bora East Africa yupo.
Kwa nini hawamshangai NANDY? Kwa sababu yeye ni mkongwe.
Ni mkongwe. Sasa huyu hapa anajikuta watu wanamuongelea sana. Leo katoa ngoma na Joeboy, inatembea simu kija kuangalia ipo trending namba si namba 1 ishaingia, mara mwisho ilikuwa namba 2. Umeona?
Okay, ngoja niangalia sasa hivi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 1.
Namba 1 ina maana
Masaa 9 tu watu 300,000 naelekea 400,000.
unaona? Sasa unakuja unaona kwamba huyu mdada wamempokea kwa ukubwa. Umeona? Kama yeye amekaa trending karibia wiki anaenda wiki ya 3 sasa hivi. Sasa ile ngoma yake ile litawachoma. Ile video imekaa trending karibia wiki 3 sasa hivi. Lakini amekuja kujitoa yeye mwenyewe. Sasa ndio inakuwa ni habari ya mjini, mtandaoni kile ukipita ZUCHU ZUCHU ZUCHU. ZUCHU ni kwa sababu tu kaja sasa hivi na upepo wake, wewe utafikia point naye upepo unafanyaje?
Utakata.
Unakata, atakuja tena mwingine au mkongwe ana
Atakuja tena mwingine. Watasema tena ZUCHU anafanywa kampeni ya kupotea.
Ya kupotezwa. Kwa atakuja mwingine au mkongwe au ambao kina Maua Sama, kina Lady Jaydee, nani akaja naye akawa hot.
Atapata tena kaupepo. Unajua Tanzania ni kaupepo.
Ni upepo tu. Ukishakubali upepo na ndo nakwambia hivi, ndugu yangu, kama kikitokea upepo fulani, pita nacho hicho hicho. Hasani Mapenzi na kushauri kama pote ulipo, Hasani Mapenzi asilale. Huu upepo alionao atembee nao kwa sababu atoe na ngoma. Watu wanatamani, unajua mpaka kuna wasanii wakubwa sasa wanatamani kukutana na Hasani Mapenzi aweze kuimba naye. Upepo apite nao. Akisubiri tu kapoa, eti nisubiri mwakani. Mwakani tutaenda kulima mpunga blaza. Tutaenda kule, tutakutana kule Uyole. Tunavuna mpunga.
Tunatakiwa atoe ngoma na kaka upepo.
Upepo apite nao. Yaani sisi tunajua, sisi wa Tanzania tunajijua kwamba kwa tukiamua kumshabikia mtu Yaani ni chapu, mtani msanii mkali.
Ni kama vile upepo wa kisulisuli.
Wiki ushapiga mafanikio yako, ushapiga mabegi, hata kikuacha unaanza kujipeka mdogo mdogo sasa mwenyewe. Watakuja Watakuja tena kuongea, yuko wapi yule msanii?
Umeshajenga kanyumba kako.
Yule ambaye alikuwa anajifanya nataka mpenzi wangu nakungojea, yuko wapi? Watakucheka wale wale, lakini mwanzoni walikuboost ukafika sehemu fulani. Kwa ndo muziki ulivyo. Na Tanasha, sorry, ZUCHU ndo hakuna kampeni yoyote ambayo wanaipiga kumshusha nani? NANDY, isipokuwa huyu mdada kapata upepo fulani sasa hivi na inabidi sasa atembee na ule upepo, na bosi wake wameshajua wale wanajua soko la muziki.
ambao kuongelewa sana.
Dogo sasa hivi Sasa hivi wewe una hit, wanakuongelea sana, cha kufanya toa ngoma.
Wanajua hii Tanzania hii iko hivi.
Hii hapa katoa ngoma na Joeboy, maana yake kufikia masaa 24 ikaongea tu ikawa na 800,000 au 700,000. Unaona kesho maana yake
Sasa masaa 9 tu ina 400,000.
Kwa maana yake tena masaa 9 tufanye leo na 400,000.
Masaa 18.
Iwe na kwa maana yake usikiangalia masaa 24 imeshagonga M. Possible, inawezekana. Kwa ndo hivyo upepo wake na muda wake huu.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.